Tunajaribu kuangalia ni jinsi gani ya kuongeza kiwango cha utumiaji wa njia za uzazi wa mpango ili kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, na hii sambamba na kwenye elimu ya afya ya uzazi kwa vijana ili waweze kufikia malengo yao, sana sana ambao wako mashuleni waweze kutimiza ndoto zao za kumaliza shule, lakini hata kwenye vituo vyetu wale wahudumu waweze kutoa huduma inayotakiwa kwa vijana na pia za uzazi wa mpango. Mazingira pia ya vituo tunajaribu kuyaboresha ili yaweze kutoa huduma jumuishi za uzazi wa mpango pamoja na afya ya uzazi kwa vijana.
Nini leo tumekutana na viongozi wa dini, wanasiasa na viongozi maarufu ni kwa sababu ya tunaona changamoto kubwa inayowakumba vijana katika kupata huduma rafiki kwa vijana. Wazazi wengi, viongozi wa dini wanaona bado vijana wakienda katika kutafuta huduma hii katika kliniki au hospitali, basi vijana hawa wanaonekana kama vile wameanza ngono katika umri mdogo au ni vijana ambao wana tabia mbaya. Kwa hiyo viongozi wa dini wameweza kuelewa kwa undani namna mradi huu unavyotekelezwa na wameelewa kwa undani pia miongozo na sera ambazo zinazomwongoza kijana huyu.
Ni kujadili namna gani tutakomboa vijana wetu na kwa kupatia elimu hasa ya uzazi wa mpango, ambao ni jambo ambalo ni nyeti sana katika jamii yetu, kwani kanisa na mila zetu kwa hapo nyuma kidogo walikuwa kwa kimya, lakini tukaona madhara ni makubwa zaidi. Hivyo ni wakati wa kwamba tubadilike, lakini tuzungumze na vijana, tuelimishe, lakini pia tutambue kwamba kuna huduma rafiki za vijana ambazo zinatolewa kwenye vituo vya afya na hospitali mbalimbali.